River, let's take you to Kawangware, where a live electric wire hanging from a transformer in that place in Nairobi caused the electrocution of three people last evening. The two men and one woman were crossing over the wire on their way to their homes. They were immediately rushed to Kenyatta National Hospital, where they are admitted for treatment. Now, according to the residents, there was a big explosion at the transformer that was yesterday in the afternoon, which left live wires hanging loose on the ground. The residents claim they made efforts to have the Kenya Power and Lighting Company attend to the situation, but there was no immediate response. One of the injured, who has a heart condition, is reported to have been worst hit by the electrocution.
Huyu wa pili vile aliona huyu amepita, tukamwambia usipite, akasema ah, akaenda. Vile alienda tu ndio aingie apite, ikamtwanga akaanguka hapo, akaanza kuzirai. Haya, kwanza kuzirai hivyo, haya mwingine akatoka, huyo mzee anakaa Katina anamjua, akakuja. Sasa kukuja hivyo, akifika kwa watu akamwambia usiende, akang'ang'ana na watu, akang'ang'ana kabisa yenyewe karibu ayo, akaona akashinda watu na nguvu. Kwenda tu aingie ndio aenda sasa, akapita vizuri kweli, lakini kwenda tu kushika huyo mwenye alikuwa chini, ikampiga tena, moto ikaanza kuwakia kwao tena, akaanguka hapo.